Bila shaka watu wengi tunamfahamu Chui, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri sana kwa sasa kwenye kiwanda cha muziki wetu huu wa Bongo Flava na kiwanda cha muziki wa Afrika Mashariki yote kwa ujumla. Anafanya vizuri sana na ni moja kati ya wasanii ambao wanaipeperusha bendera ya muziki wetu huu hapa Afrika Mashariki duniani huko. Ndiye msanii ambaye ana tuzo ya BET kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia ndiye msanii pekee ambaye alishawahi kwenda kutumbuiza kwenye sherehe za utolewaji wa tuzo kubwa duniani, naongelea tuzo za MTV EMA. So Mwamba ana mafanikio makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wetu huu hapa Afrika ya Mashariki. Sasa kuna asilimia kubwa sana huenda right now Rayvanny akawa yupo pengine kwenye mchakato wa kujitoa Wasafi au wa kuondoka Wasafi. Naomba tutumie Kiswahili hicho. Unajua before, baada ya kufungua record label yake ya Analam au Next Level Music, alikuwa bado yuko chini ya WCB Wasafi, so still walikuwa na mkataba na Wasafi wa kibiashara. Unajua hizi ni biashara, na unapoingia kwenye haya mambo ya kibiashara kidogo urafiki unabaki pembeni. Rayvanny na Diamond ni marafiki sana, na sitegemei hata mara baada ya Rayvanny kujitoa au kuondoka rasmi Wasafi eti urafiki baina ya Rayvanny pamoja na Diamond ufe. No, sidhani kama kitu hicho inabidi kiwepo. Inabidi waendelee kuwa washikaji, inabidi waendelee kuwa marafiki hata kama Rayvanny ataondoka Wasafi. So mambo ya kibiashara yabaki kuwa kibiashara na urafiki ubaki kuwa urafiki. So inaonekana dhahiri kabisa Rayvanny yupo kwenye mchakato pengine wa kuondoka Wasafi au tayari amekwisha ondoka Wasafi. Kuna kauli moja ameiongea kwenye kipindi cha Refresh cha Wasafi TV, ilikuwa ni siku ya jana kimeruka, right? Na akadai kwamba alimuuliza Diamond kuhusiana na msanii mwingine ambaye anaondoka pale Usafini. Naomba ninukuu kauli yake. Anasema kwamba nilimuuliza Diamond, bwana vipi na huyu anayeondoka akakudhurumu? Akaniambia muziki bwana, Bongo Flava nishaijua. Hebu naomba msikilize hapa kwa ufupi sana alafu tuendelee.
Mfano mdogo, juzi nilimuuliza Nasibu Abduli, bwana vipi na huyu anayeondoka kakudhulumu? Akaniambia mziki bwana, Bongo Flava nishaijua. Nikamwambia ndio natakiwa hivyo.
Yupi huyo? Ameondoka.
Nishamaliza, na wewe pigia mstari. Tuendelee kwingine.
So Diamond alimwambia kwamba muziki bwana, Bongo Flava nishaijua. So inaonekana dhahiri kabisa kuna msanii anaondoka. Huyu ni mmoja kati ya viongozi wa ngazi za juu kabisa kwenye record label ya Wasafi. So Rayvanny huenda anaweza akawa anaondoka. Sidhani kama kuna msanii mwingine. Eti Mbosso ndo aondoke? Hapana. Eti Zuchu ndo aondoke? Hapana. Lava Lava ndo aondoke? So atakuwa ni Rayvanny ambaye right now anamiliki record label yake inaitwa Next Level Music. Lakini still naona mahusiano ya kiurafiki na kusapotiana baina ya Diamond pamoja na Rayvanny yako pale pale. Diamond still anashare kazi ambazo Rayvanny anazitoa, lakini pia Rayvanny anasupport kazi zote ambazo Wasafi wanazitoa. Na mimi pia hii kitu naipenda sana. Sometimes unajua watoto tunakuwa, right? So watoto tunavyokuwa, lazima siku moja utatoka kwenu. Sio kila siku lazima ukae kwenu tu. No. Kuna siku lazima utaenda nje kujitegemea, lakini haimaanishi eti kisa umetoka kwenu basi mahusiano baina yako wewe na kwenu yafe. Sio kitu ambacho mimi napenda kukiona ni mahusiano baina ya Rayvanny na Diamond yaendelee kuwepo, na naona hali hiyo inaenda kuwa hivyo. Right now huenda tayari amekwisha jitoa au anaelekea kujitoa, lakini naona Diamond ana support kazi za Rayvanny na Rayvanny pia ana support kazi za Diamond. So mambo mimi naona inabidi yawe hivyo, na Rayvanny ilikuwa lazima atoke pale ili aende akaikuze record label yake aliyoianzisha ya Next Level Music ambayo right now ina msanii mmoja. Mimi naona ilikuwa lazima iwe hivyo, ila kitu ambacho nahitaji kuendelea kukiona au nina hamu sana ya kuendelea kukiona ni mahusiano baina ya Rayvanny pamoja na Diamond yaendelee kuwa hivyo. Hatujathibitisha kama Rayvanny ndo anayetoka, ila kwa mujibu wa maelezo hayo ya Mkubwa Fella inaonekana dhahiri kabisa kwamba kuna msanii anayeondoka Wasafi. Ni nani sasa? Atakuwa Rayvanny bana. Sidhani kama Lava Lava anaweza kutoka pale, sidhani kama kwa sasa, lakini sidhani kama Zuchu anaweza kutoka pale, sidhani kama Mbosso anaweza kutoka pale. So za ndani kabisa zinasema kwamba Vanny Boy Rayvanny aka Chui huenda anaweza kuondoka Wasafi at any time T. Wana physics huwa wanasema hivyo. Na mtazame hapa baadhi ya moments nzuri kabisa za Rayvanny pamoja na Diamond wakiwa jukwaani, Na mimi kitu naomba na nahitaji kuiona ikiendelea kuwepo, urafiki baina ya Diamond Platnumz na Rayvanny uendelee kuwa hivi hivi licha ya wawili hao kibiashara kutokuhusiana tena, ila urafiki wao naomba iendelee kuwa hivi hivi. Majina yangu naitwa Middle Simba, tazama hapa alafu nitarudi.
Uko nyumbani?
Eh bwana Suma, toeni watu kwenye gari. Hakikisheni gari inatoka salama. Suma, gari itoke salama.
Arusha.
Ryan.
Watu naona kama wamechoka.
Eh bwana Arusha mmechoka. Mmechoka. Mmechoka.
Chukua upande huu.
Sikiza. Upande wangu hapa.
Upande wangu huu hapa huu.
Dereva toa gari fasta tuanze show. Peleka gari nje ya uwanja tuanze show. Eh bana mna vibe? Mna vibe?
Oh. Oh.
Lion, upande wako huo huko.
Na pasua hapa kuja huko watoto wangu. Usiwapige watatosha, usiwapige.
Wewe kaka, wewe msipige.
Wacha wacha. Wanangu Arusha. Mna nguvu huku. Tuli. Mike wazidishe power kwa cheza.
Simba, upande wako upi?
Upande wangu huu hapa huu.
Eh bana wanangu we, upande wangu huku.
Chukua wako huku. Tudi, naomba mic yenye nguvu.
Upande wangu huku.
Sawa, mimi nachukua huku.
Hebu tuone nguvu ya watu wako. Tuone nguvu ya watu wako.
Wanangu we. Tuna nguvu. Tuna nguvu. Tuna nguvu.
Wote. Hata twende tetema. Ngoja Arusha sasa tetema. Shuka chini tetema. Kichwani maisha ya roboti. Mkutani maji kwenye kochi. Tukapandisha za Bukoba. Tukapandisha bodaboda.
Nakufa.
Wewe Simba, watu, wote, wote, twende tetema. Oh mama tetema. Yani kama vile jenereta. Kama mwezi kupiga mtoto wa kutoka kupepeta. Chini nikipuliza tarumbeta saboza. Bado wako ni wachache sana. Ngoja nikuonyeshe mikono.
Wewe huko kuna mikono, huko kuna mikono.
Wanangu, nyanyueni mikono miwili waone wale. Usishushe, usishushe.
Sasa sikiza, wako wapeleke huko, wangu unapeleka huko.
Hey, hey. Mimi nawapeleka huku, wanawapeleka kule. Wanangu, weka mikono miwili juu.
Moja.
Weka mikono miwili juu. Ambaye hanyoshi mkono tia kofi.
Moja.
Weka mikono miwili juu. Ambaye haweki mikono tia kofi.
Moja.
Haya, mimi nawapeleka huku.
Moja. Huku.
Nawapeleka huku.
Wakwangu tunaenda huku.
Nawapeleka huku. Mwaga jasho miguu iwake moto. Kisigino kipigwe na katizia mshepopo. Vua shati ukisikia joto. Tunawachafua, tunawapa mafua. Wakizingua, tunawapa mafua.
Wakoje? Lakini hawatupati. Tuwatimua. Arusha sioni gongo.
Kama mashine ya koboa huko mchanganya na kimbunga. Gwaride la jeshi pamoja
Timu wa mchanga kama unalisha kama mwanga. Wewe timu wa mchanga